Wavuvi Mohamed Badi na Ali Shahim wakishirikiana na wavuvi wenza waliibuka washindi wa mashindano ya kila mwaka ya Madau. Huu ni mwaka wa 7 kwa kampuni ya Safaricom kudhamini mashindano hayo ambayo huwaleta pamoja wavuvi kutoka mkoa wa Pwani.
Wakazi wa mji wa Kilifi walisherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kwa aina yake baada ya kujitokeza kwenye mashindano ya kila mwaka ya Madau. Na baada ya mapambano makali, mvuvi Badi Mohamed na nahodha msaidizi Ali Shahim waliwaongoza wavuvi wenza kuibuka washindi kwa urahisi dhidi ya madau zaidi ya 70.
Competition ilikuwa mzuri, manake tulitoka wa kwanza na tukarudi wa kwanza. Kwa kuna wenzangu, lakini mashindano ni bahati nasibu kwa fupi, lakini mwaka huu tumeleta historia kwa fupi kulingana na mashindano ya mwaka huu.
Huu ni mwaka wa 7 kwa kampuni ya Safaricom kudhamini mashindano hayo ambayo huwaleta pamoja wavuvi kutoka Malindi na hata Mombasa.
It's a forum which has been used by different partner associations, both government and private, to educate the fishermen on health and safety issues at sea. This year, big thing is how they deal with piracy.
Waziri wa michezo katika kaunti ya Kilifi Salma Muhidin alidokeza kuwa makala yajayo yatatumika kama sherehe za kitamaduni kama njia ya kujivunia tamaduni za eneo hilo.
Vijana ni lazima tuwapatie opportunity ya kuweza kuibuka na talanta zao na tuziendeleze talanta kama zile.
Zaidi ya wavuvi 200 walishiriki. Victor Ogali, KTN Michezo.